Afande toka hapa. Asikuambia tena. Hebu nitie huyo afande mwingine. Oya, ambie ufala kazi yake ni kusimama huko kwa gate. Si hapa. Sawa. Niangalieni kama kuna watu wanakuja na huko akisi atukuje hapa umbwa hii. Sasa.
Hai watu wangu, I hope mko poa, pia mimi niko poa. Mwanzo shukurani zangu za dhati kwa wale watu ambao mmenisubscribe kwa YouTube yangu, nasema ni asante sana. Mungu awabariki sana sana sana. Na mimi bado pia nitaendelea kusupport channel yenu ili tu grow pamoja, si ndio? Hapa tukiangalia tuongelele huyu bibi ya Chorea. Bibi ya Chorea amevunja record na dry spell. Guy, yani ameshikwa na askari kirahisi. And then tena nashukuru sana kwa Senior Dev. Senior Dev walivyoenda, acha ni explain kwa wale ambao hawaja watch video yote, kwa sababu siwezi kuweka yote, si vile ni wa explainie. Sasa pale walivyoenda pale kumkamata huyu bibi ya Chorea, alikuwa anauza hizi mamiadarati kule porini. Walivyompata, walimpata ako na full security pia yeye, wanakuwa hao vijana wengine wamekaa kwa miti huko juu, wengine wanakuwa wamejificha vichakani huko, wana signal, si ndio? Lakini alipatwa na mvulana mmoja, ikabidi si ofisa ni wawili. Senior Dev naye si ndio huyo yuko pale. Senior Dev yeye alijificha asionekane kwa sababu at the end of the mission alikuwa atakuwa kama driver wa Uber. Haya, sasa pia director alikuwa haonekani, but sasa wenye walikuwa wanaonekana ni hao ofisa wawili na huyu brother wa nani, huyu brother wa Chorea. Haya, tukihesabu kutakuwa na mvulana mmoja hapa ambaye alikuwa na huyu bibi ya Chorea ambaye kama security wake, si vile, na wengine ambao wamejificha huwezi waona. Sasa ikaingiana ikawa sasa Officer Charles atakuwa pesa inatoka mbali jamani. Tena uchunguzi nao jamani. Inahitaji roho. Manake ilibidi sasa Officer Charles ajifanye kama anamtongoza huyu bibi ya Chorea na Chorea hajaonana na mke wake for like 4 months. Sasa dry spell ilikuwa mbaya sana kwa huyu bibi. Akaamua sasa oh, tuende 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 tuende. Haya, anasema lakini sasa niko na brother in law wangu itakuwaje? Haya, wakasema hao si watatangulia wataenda. So ofisa mwingine pia alijifanya yataka hizo miadarati vile nyingi kwa wingi, wanajifanya kama wananunua ndio waende wauze. Haya, sasa Senior Dev akasignal afande akamwambia sasa tutajifanya kama mimi ni mtu wa Uber, utanipigia simu. Au akaanza kutoka, Dev pia akijificha akijificha, akaenda akifika kule sasa akasema wacha niitishe Uber, ofisa huyo. Wakaitisha Uber, Dev akakuja amejifunga fungasha akawabeba. Sasa unajua hapa kuna kizungumkuti. Hapa watu ni wengi. Kuna director, kuna ule brother ya Chorea ambaye ndiye alienda waonesha kwenye huyu bibi yuko, kuna ule ofisa ambaye yuko na huyo brother ya Chorea na huyu ambaye alikuwa security wa huyu jamaa wa huyu mwanamke pia yuko pale, na huyu ofisa mwingine Officer Charles yuko pale na huyu mwanamke, watu sita. Haya, na Dev pia saba. Though Dev atakuwa kwa kiti chake, watu sita. Hawezi toshea. Wakiingia kwa gari wanasema tutaketi vipi? Hapo si unajua sasa mambo yanaingiana vizuri. Vipi shemegi yangu ataenda vipi na yeye? Hapo si unajua ndio inaingiana vizuri mission, kwa sababu hapo ndio unamwambia, kwa sababu unajua wakiwa wako kule kando utamwambia aende wapi, ama mkianza kuingiza kwa gari itakuwaje? Lakini hapo inabidi okay, sawa, wacha tuwaitishie Uber yao ama waingie kwa pikipiki, au wakaenda na ofisa mmoja na pikipiki mpaka kwa ofisi ya Senior Dev. Huyu mwanamke kufika pale asema mimi ninajua hii ofisi, najua hii ofisi. Ni kama ashaona zile video wakishikashika bwanake, wakishikashika watu wengine, baada ya kuona anakumbuka. Anasema tu hapana, tusiongee mambo ya ofisi ya nani ya biashara, tuende tu tufanye haya mambo, mimi niko na dry spell nini nini nini. Mwanamke huyu hatari. Naye ni mtukutu kama mumewe mwenyewe. Hivyo hivyo ikawa vizuri, ikaendelea, yani waliingia, yani ile deal iliingia poa, kwa sababu sasa wakina Dev walitangulia mwanzo, wakafungua studio, wakapigia na masimu, wakamwekea ufunguo hapo, akaingia wamejificha. Mwanamke aligeuziwa kibao hapo, hakuamini. Alitoka machozi, ile machozi yani ile macho yanakuwa red, lakini haulii. Kwa sababu ya nini? Alikuwa amejua leo hapa naenda pigwa kuni. Haya ndio hiyo imeenda hivyo. Pia wamemkamata. Wamemkamata huyu mwanamke, of which ni hapa ni vizuri sana Kwa sababu wao walikosea kwenda kumchukua babake Senior Dev. Na hapa huyu ni mke wake Chorea, usisahau, wa nyumbani. Sasa vile ni mke wake wa nyumbani, itabidi Chorea amlete babake Devu. Lakini mi nikiangalia hii mission vile inaenda, hapa kuna kizungumkuti hapa, hapa kuna kibarua, kwa sababu huyu mvulana pia naye ni ndugu ya Chorea anshikwa. Sasa itabidi hapa itakuwa ni 1-1, unipe wako na mimi nikupe wangu, unipe wako na mimi nikupe wangu. Kisha huyu Chorea ni mtu ambaye yuko na nguvu, ni mtukutu, asikii. Ukiangalia pale kwa hiyo video utaona mke wake si afande alimwambia bado itabidi umpigie mume wako nijue kweli kama yuko ama hayuko karibu, kwa sababu nisije tukaenda tukukunywa kofi nikaja nikashikwa. Alivyompigia huyu mume wake hapo, wanapakia mapikipiki zile ambazo huwa wanaibia watu, zinapakiwa zikipelekwa boda, hata ziko kwa lori. Hapo anatukana wale maaskari wale afande, anawaambia toka hapa umbwa nyinyi, endeni kazi yenu ni kukaa kule kwa geti mkiangalia. Mimi nikiwa nimetoka hapa pikipiki za pakiwa kama 20, nikiwa siko hapa 20, mimi mwenyewe nikiwa hapa zaenda hata 50, 40 huko. Ha? Anatukana, yaani ule mtu ako na jekeli, ni mtukutu na ana nguvu. Yaani hata sijui ikifikia hapo wakati wa kwenda kuleta baba Dev, kama ni kweli watamshika yeye na atake kutoa baba Dev, sijui itakuwaje, sijui watatembea tembea na yeye vipi. Alafu sijui watu wangu mshai kujiuliza kivipi huyu Chorea alikuwa yotembea na ofisa nani DCI Fred. Walitembea vizuri, wakawa wanatembea hata aleti fujo, aleti nguvu nguvu zake. Fred alikuwa anamwambia tu wewe jaribu kukimbia na kupiga ringis, lakini hakukuwa anakimbia, hakuwa na nguvu, hakuwa na, lakini siku hizi ana nguvu, ana ujeuri, yani hata achana tu, acha tu. Yani hii mission hii imetamba miezi 2 na bado ndio yaendelea kuwa mbaya zaidi. Ndio yaendelea kuwa mbaya zaidi. Tuombe tu jamani, tuombee hawa ofisa wetu wamfanya kazi mzuri. Tuombee pia Senior Dev kwa idea zake, kwa sababu mission ikienda, watu wakienda mission huwa inaenda ni kama kwa ngumu, lakini Dev hutoa idea ingine hapo na ina hit. Ni sawa guys, if you haven't subscribed, just kindly subscribe, like video zangu, video tu like tu, alafu tuendelee kusonga mbele, si ndio guys? Na mimi mkinisubscribia na wasubscribia na walikia na support, tusapotiane so that we can grow together. I love you guys.